Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tunaenda kuandaa pishi la karanga za mayai. Karanga nimepima vikombe 4, hizo measuring cups. Karanga zipo kwenye bakuli, nitaweka chumvi kijiko kidogo cha chai. Kisha nitamimina maji ya moto sana kwenye karanga zangu. Nitakoroga ili chumvi ichanganyikane vizuri na karanga. Nitaziacha kwenye maji kwa muda wa dakika 5. Baada ya dakika 5 kupita, nitamimina kwenye bakuli lenye matundu ili zichuje maji. Nitahakikisha natoa maji yote yanayowezekana kutoka. Nitaziweka kwenye tray, nitasambaza, nitaziweka kwenye jua. Ninapokaa kwa sasa jua halitoki. Jua limetoka leo kidogo sana. Nikaziweka kwenye jua kidogo, kisha nikazihamishia kwenye oven. Kwa hiyo nilikausha kwenye oven. Kukausha karanga kwenye oven, weka baking sheet chini, weka karanga, weka nyuzi joto 54, kausha kwa dakika 15 tu. Kwenye bakuli nitaweka unga wa ngano, chumvi na maziwa ya unga. Nitakoroga vizuri, nihakikishe maziwa, unga na chumvi vimechanganyikana vizuri. Nikishamaliza kuchanganya unga wangu na maziwa na chumvi, nitaweka pembeni. Kwenye bakuli nitaweka sukari, vanila na mayai. Nitakoroga taratibu nihakikishe mayai, sukari na vanila yanachanganyikana vizuri. Changanya taratibu, hakikisha sukari imeyeyuka kabisa kabisa. Sukari imeshachanganyikana vizuri na mayai, kisha nitaweka pembeni. Sasa tunaanza kuchanganya. Kwenye bakuli nitaweka karanga, nitachukua ute wa yai, nitamwagia kwenye karanga zangu. Nitahakikisha nimemwagia ute wa mayai vizuri kwenye karanga zangu. Kila karanga iwe imeshika ute wa yai. Nitachanganya nihakikishe karanga zangu zimeshikana na mayai. Yaani kila karanga iwe imeshika ute wa yai vizuri. Nikishaweka unga, nitaanza kupeta karanga zangu. Nitahakikisha karanga zote zimeshikana na unga vizuri. Karanga zinaonekana zimekuwa coated na unga vizuri. Yaani unga umeshika vizuri kwenye karanga. Katika kuchanganya kuna karanga zimeshikana, nitahakikisha naziachanisha na mikono. Kila karanga zilizoshikana nitaziachanisha ziwe moja moja. Nikimaliza kuachanisha karanga zilizoshikana, nitazipeta ili karanga zishikane tena na unga. Nitaendelea kuzipeta huku nikiachanisha karanga zilizoshikana. Nikishamaliza kuchambua, nitamwagia ute wa mayai kwa mara nyingine tena. Nitazipeta nihakikishe karanga zangu zimekuwa coated na mayai. Nitahakikisha kila karanga imeshika ute wa yai. Nitanyunyizia unga kwa mara nyingine tena juu ya karanga. Nikishanyunyizia unga, nitazichanganya tena karanga zangu zichanganyikane na unga vizuri mpaka nihakikishe karanga zimeshikana na unga vizuri. Nitazipeta. Hii inasaidia karanga zichanganyikane na zishikane na unga. Nitaongeza unga kiasi, nitaanza kuchanganya tena vizuri. Karanga zangu zimekuwa coated na unga vizuri. Nitachambua, nitaziachanisha karanga zilizoshikana mbili mbili kama hapo kwenye video inavyoonyesha. Nikishamaliza nitamimina karanga kwenye bakuli lenye matundu chini. Mimina kwenye bakuli lenye matundu chini. Hii inasaidia unga uliobaki udondoke chini. Nitachekecha nihakikishe unga wote umeisha na karanga zangu zimekuwa coated vizuri na unga. Unaona unga huu hapo, na hizo ni karanga zangu ndo zinavyoonekana hivyo kwa sasa. Nitaendelea kuchekecha nihakikishe unga wote umetoka kwenye karanga zangu. Usichoke kuchekecha, maana hautapenda mafuta unayokaangia karanga yajae unga. Karanga ndio hizo zinavyoonekana, zimekuwa coated vizuri na unga. Kwenye sufuria nitaweka mafuta ya kutosha kukaanga karanga zangu. Nitaweka karanga moja nione kama mafuta yamepata moto vizuri. Mafuta yangu yamepata moto, nitaanza kuweka karanga zingine. Nitazikoroga vizuri nihakikishe karanga zangu zinazama kwenye mafuta zote. Sitaweka moto mkali kwa sababu zitaanza kuungua. Nitaweka moto wa wastani. Nitaendelea kuzikoroga. Ni vizuri ukiendelea kukoroga karanga zako kwa sababu zinaiva zote kwa wakati mmoja. Endelea kukoroga mpaka karanga zako zitakapokuwa za golden brown. Ukiona karanga zimekuwa za golden brown, ndio anza kuepua. Nitaepua karanga zangu, nitaziweka kwenye chombo zichuje mafuta. Hapo namalizia kuepua, nitahakikisha mafuta yangu ni masafi, kisha nitaweka karanga zingine. Nikimaliza kuweka karanga, nitapika kama nilivyopika zile karanga za kwanza. Sitaacha kukoroga, nitakoroga kila mara ili karanga zangu ziive vizuri, na nitahakikisha moto wangu ni wa wastani ili karanga zangu zisiungue. Asanteni sana kwa kuangalia video zangu, na pia naomba kama hujasubscribe, Naomba usubscribe, usiache kubonyeza kengele ili uwe notified ninapoweka pishi jipya. Muwe na siku njema, asanteni sana.